Tuangazie masuala ya afya sasa, ambapo Rais William Ruto ameunga mkono utekelezaji wa hazina ya bima ya afya ya kijamii SHIF, akisema itahakikisha kuafikiwa kwa mpango wa huduma za afya kwa wote humu nchini. Rais aliyeyasema hayo wakati wa maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanzishwa kwa kanisa la African Inland jijini Nairobi. Alisema kuwa kwa mara ya kwanza Wakenya wote watakuwa na bima ya afya na kwamba tayari serikali imewasajili watu milioni 12.8 chini ya halmashauri mpya ya afya ya kijamii SHA.
Licha ya changamoto zilizoshuhudiwa wakati wa utekelezaji wa hazina ya bima ya afya ya kijamii SHIF, Rais William Ruto amesema kuwa hazina hiyo itahakikisha kwamba kwa mara ya kwanza serikali inatoa huduma za matibabu kwa Wakenya wote.
Because it is our intention to make sure that no Kenyan is left behind on matters health. For the first time, every Kenyan will have a health insurance. For the first time.
Rais Ruto aliyasema hayo wakati wa sherehe za maadhimisho ya miaka 30 tangu kuanzishwa kwa kanisa la African Inland jijini Nairobi. Alisema kuwa serikali tayari imewasajili watu milioni 12.8 kwenye halmashauri mpya ya afya ya kijamii SHA.
I want to thank faith-based institutions that run hospitals in Kenya for stepping forward and partnering with us. Today, we have registered close to 12.8 million people under the new UHC program.
Ruto ambaye alijiepusha kuzungumzia siasa, badala yake alielezea fahari yake katika hadhi ya Kenya kimataifa, akitoa wito kwa nchi hii kuendelea mbele, huku akibainisha mipango mikuu inayoakisi kujitolea kwa utawala wake kuimarisha maisha wa Kenya.
And I will not look back in making sure that I oversee the transformation of Kenya, implementing some of the transformational changes to change our nation requires prayers, requires commitment.
Ben Chumba, Darubini Wikendi.